Kwa majina nayefahamika kama Abdurrahman Hussein, MCA wa Old Town. Tuko hapa siku ya leo, tumejumuika na familia, marafiki na mandugu wa mtoto wetu anayeitwa Abdi Omar Galgalo ambaye alifariki jana usiku mwendo wa saa 2:30 hadi saa 3. Kifo hiyo ilitokea pale Makadara Ground karibu na msikiti wa Mbaruku aliposhika short. Inasemekana kwamba preliminary report imefanywa sasa hivi na inasemekana kwamba ni issue ya hitilafu ya stima ambayo imesababishwa na Kenya Power. Kijana huo alikuwa miaka 24. Ni jambo la kusikitisha sana, na tumesema ameletwa hapa Coast General kufanyiwa postmortem, na nitume salamu za rambirambi kwa familia na mandugu wa kijana huo ambaye anaitwa Abdi Omar Galgalo. Ni kifo ambayo imetusikitisha sana sote, ni jambo ambalo lingekuwa limeepukika, lakini sababu ya negligence na sababu ya kufanya kwamba live wire imetapakaa kila mahali, kijana huyo ambaye alikuwa amecheza na wenzake mpira aliweza kushika ule gogo wa stima na akafariki hapo hapo. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi, kama mimi kama kiongozi wa eneo hilo naikashifu sana, ni kifo ambayo kijana mdogo ambaye tumepoteza, ni huzuni sana. Familia wako hapa pia watazungumza, lakini kwa sasa tumesema idara ya CID wanafanya upelelezi, na vile nimesema preliminary report inaonyesha ni kwamba source of death ni kwamba ni as a result of a short caused by gogo la stima ya KPLC. So tutawacha wao wafanye uchunguzi kamili na familia pia waweze kupewa haki yao, na KPLC pia waambiwe kwamba wahakikishe kifo kama hiyo isitokee. Si mara ya kwanza kutokea eneo hilo. Hivi majuzi tumeweza kuzika mwenzetu hapa hapa, same same incident. Ni incident ambayo tunaweza kusema it can be really avoided. So it's very unfortunate. As a family we are saying sorry to the loss of their young child who was about 24 years old, who died as a result of a short caused by a fault in KPLC. It's very unfortunate. He was with his colleagues. He's just barely 24 years. He was playing football, and it's as a result of negligence. So we are waiting for full results, and we are asking KPLC to take full responsibility of this incident and try and rectify if there are such issues along in the entire Mombasa, so that we don't lose such innocent young lives in Mombasa. Asante.
Kilichotuleta hapa ni kusikitika na kulia pamoja na familia ya Mzee Abdi Galgalo ambaye mtoto wake kijana mwaka 24 Omar Abdi Galgalo amefanya community health degree, yuko hapa Mombasa. Jana usiku muda wa saa 2 wakati wa salatul isha alikuwa Makadara Ground akicheza na wenzake mpira, kageuka akasema wakati wa sala imefika, natamani nikimbie nikaswali. Hapo ndo alipotoka, alipigwa na umeme. Nasikia tunasikitika sana, ni kifo ya uchungu, wallahi imetuuma sana. Ningependa kusema tunahuzunika hapa, tungependa serikali iangalie idara ya Kenya Power and Lighting. Kuna waya zinatambaa ovyo ambayo inadhuru maisha ya watu wetu, na si kwa mara ya kwanza. Hii ni mara kama ya pili ya tatu hivi. Kuna mzee wetu wa Markiti hapa juzi tu tulimpoteza kwa shida kama hii. Kilio bado haijatushuka. Tumepoteza kijana mdogo ambaye ni shabab anainukia sasa hivi. Kijana Omar ana miaka 24, ni mtoto anainukia saa hii. Wallahi inatuuma. Ningependa kusema wachukue hatua kali watu wa Kenya Power na serikali isimamie hii mambo, wahakikishe hizi waya zinatambaa kona yote, kwa hasa wakati hii msimu wa mvua. Waya ikipatwa, stima ikipatwa na maji ya mvua, unajua ni hatari sana kwa wananchi kote tunapita. Tafadhalini tunaomba muweze kuangalia, inatuhusu sana tena na tunasikitika.
Assalamu alaikum. Bismillah. Mimi naitwa Mheshimiwa Ibrahim Sane, Director wa KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Na la kwanza ni kusema na kumwombea ndugu yetu Omar Abdi, Mwenyezi Mungu Ampatie rehma. Allahumma ij'al qabrahu rawda min riyalil janna. Baada ya hiyo maombi pia na sema pole kwa familia, marafiki na familia yote ya Tana Delta na Mombasa. Tunasema poleni, yote yatokee kwa amri ya Allah na tutakubali hayo. Haina haja kuongea mengi. Saa hii tulikuwa na maafisa wa polisi kutoka jana wa DCI na wanafanya kazi yao vizuri ya uchunguzi na bado wanaendelea, na wametuhakikishia ya kwamba watafanya uchunguzi ya kutosha ili haki ipatikane. Lakini tunatoa onyo kali kwa watu wa Kenya Power and Lighting, KPLC, tunawaambia tunawakujia. Hatuwezi poteza kijana mdogo kama hiyo na wengine wakose kuwajibika, kwa sababu ni ukosefu wa kuwajibika wa Kenya Power ndio hayo maneno yametokea. Na pindi tu tunasema uchunguzi wa polisi ikikamilika, sisi kama jamii ya marehemu familia tunasema tutaenda kotini kushtaki Kenya Power kwa sababu ya wakaji ya Mombasa. Lazima watu wa Mombasa wapate haki yao na lazima mwelekeo wa sheria ifuatwe. Kwa hivyo inshallah wakati huo ikifika pia tutashtaki Kenya Power and Lighting Corporation, na saa hii tuachie mengine polisi wakamilishe. Na ninasema mheshimiwa na watu wako, poleni sana, na tukubali matokeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusonge mbele pamoja. Shukran.
And kusema kweli leo tuko na huzuni sana, tuliachwa na kijana mdogo ambaye alikuwa na miaka 24 ambaye anaitwa Omar Abdi Galgalo. Kijana huyu ambaye amemaliza si kitambo shule nani college, alisomea mambo na community health. Leo hii ametuacha kwa nani makosa yenye ilifanyika kwa mambo na Kenya Power, ambaye kulikuwa na wire yenye ambaye zimetapakaa zinashika mpaka zile fence ambaye zilikuwa hapo karibu. Kijana alikuwa ameenda zoezi, ile hali ya akaona time ya swala ilifika, at least aende aswali. Ile hali ya kutembea kwa aligusa tu waya yenye ambaye ni fence tu ndio ikamletea shock. Inamaanisha the Kenya Power hawafanyi haki, hawafanyi kazi yao kwa wenye inatakikana. Kwa hivyo tunasikia uchungu ambaye inatutoka katika moyo wetu. And sisi kama familia, mimi ni uncle wa huyo kijana, and tunataka haki ya huyo kijana ipatikane ipasavyo, na DCI pamoja na serikali yote nafikiri wanafuatilia.
Chairman wa Christian Community. Tumehuzunishwa na hii kifo ya kijana wetu Omar Galgalo ambayo ilitokea jana usiku. Kwa sababu ya negligence ya Kenya Power ndio huwa tunapoteza vijana na wazee ama watu kwa sababu ya kukaa nini ama kutowajibika, kwa sababu huyu ni kijana watatu ama mtu watatu ambao tunapoteza within this year, na hii si sawa kabisa, kwa sababu imekuwaje mwaka moja tunaweza poteza watu watatu kwa sababu ya negligence. Juzi juzi tu tulipoteza moja kijana hapo nini Markiti, leo ni huyu. Sasa tunasema kwamba Kenya Power wawajibike. Hizi mapole ambapo chuma ambapo ziko hapa Mombasa Island hazifai. Inakuwaje pole chuma inakuwa bado ina run katika hii nini county ama hii island? Already ni electrificated hiyo pole, na ikiwa electrificated hiyo pole ni chuma, na tunajua kila kitu, hawabadilishi. Tunasema kwamba Kenya Power tutagonga mlango yote ya serikali ili hii issue tusiwe tunapoteza tena, hatuwezi kubali kupoteza tena mtu kwa sababu ya kama hayo. Kenya Power is responsible for the negligence of this demise of these people, those three people that we have lost within this year, and we shall not accept any more demises.